Njoto TV, sauti ya jamii.
Kwa majina naitwa Mwalimu Suzana Matibu Magoiga, ni mwalimu kutoka shule ya sekondari Tarime, lakini ni mwalimu mlezi wa huduma hii ya CJMSF shuleni, na huwa tunawalea watoto kutoka ngazi ya msingi, sekondari, vyuo vya kati na mpaka vyuo vikuu.
Naitwa Mwalimu Elias Shilala, ni mratibu msaidizi wa CJMSF, yani Christ Gospel Messengers Student Fellowship, jimbo la Tarime.
Kwa majina naitwa Fla Edgar, mratibu wa CJMSF jimbo la Tarime.
Nini lengo la umoja huu mliouanzisha?
Lengo la kwanza kwa huduma hii ni elimu. Namaanisha kwamba tunataka tuwaandae hawa vijana kuanzia ngazi za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu waweze kukizi malengo yao wanapokuwepo shuleni.
Lengo la huduma hii shuleni ni kuandaa watoto wetu kuwa watumishi wa Mungu, wamjue Mungu na kumtumikia katika maisha yao. Kwa sababu Biblia inasema katika Mithali kwamba mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ndiye uzima. Lakini pia Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu kwamba mjue Mungu sana ili uwe na amani, ndipo mema atakavyokujilia na utayapokea katika mikono yako. Kwa hiyo tunapenda watoto wetu wamjue Mungu, watoto wetu wamtumikie Mungu, maana huo ndio uzima wao. Ndio lengo hasa la kuanzisha chombo hiki shuleni.
Hilo ni lengo la kwanza. Lakini huduma hii, lengo la pili ni kuandaa vijana katika utumishi ambao watakuja kushika nyadhifa mbalimbali ndani ya kanisa la EAGT. Kwa mfano naongelea wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi na maaskofu. Ndiyo lengo la pili la hii huduma ya CJMSF, ili vijana waweze kutimiza malengo yao wawapo shuleni. Ni vizuri tukawaandaa wao wachungaji wa baadaye, maaskofu na watumishi mbalimbali wa kulitumikia taifa katika maeneo mbalimbali na jamii kwa ujumla.
Chombo hiki ni chombo bora sana, kinahusika na kulea watoto kiroho wakiwa shuleni na kuhakikisha wakiendelea mbele katika safari yao ya kielimu katika ngazi zote.
Na tumekianzisha ili watoto walelewe katika misingi ya kanisa letu la EAGT Tanzania. Ndio maana tumekianzisha. Kwa hiyo nafurahi kuwa sehemu, kuwa mlezi katika chombo hiki kwa lengo la kuwalea vijana na kuwafanya kuwa watu imara wanaoifaa jamii, wanaoifaa familia, wanaolifaa taifa letu. Ndio maana kwa siku ya leo tumekusanyika hapa katika kanisa la EAGT Tarime mjini kwa askofu wetu Mchungaji Masu kwa lengo la kuwaserehesha hao wanafunzi wa kidato cha 4 wanaohitimu masomo yao kwa lengo la maandalizi ya kidato cha 5.
Mpaka sasa mwitikio na muendelezo ukoje wa umoja huu mliouanzisha ukiwa kama mratibu msaidizi?
Mwitikio ni mkubwa sana. Tunao vijana wengi, na ukiacha jimbo la Tarime yapo majimbo mengine kama jimbo la Bunda, Musoma na mikoa mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania tayari tumeshaifikia. Chombo kinapatikana ngazi zote, ngazi za kanda hata ngazi ya kitaifa, vyuo vikuu vyote CJMSF inapatikana na matawi yako hai yanaendelea, wanamtumikia Mungu na wanamsifu Mungu, na kiujumla tuko vizuri.
Kwa unafikiri ni changamoto gani zinazowakabili hapa Tarime pengine ambazo mungezitatua basi mungekuwa na wigo mpana wa kupata vijana wakajiunga kwenye umoja huu?
Ya, changamoto zipo. Kwa mfano, changamoto mojawapo ni upatikanaji wa ruhusa mashuleni, hasa hizi shule za boarding.
Kumekuwa na changamoto sana, watoto wetu wanazuiliwa kushiriki ibada, na tungetamani sana waweze kuruhusiwa ili tuweze kuendelea kuwafundisha katika mafundisho ya kiroho, wakue katika imani na uaminifu, ili waje wawe viongozi wazuri katika jamii na katika taifa kwa ujumla.
Asante. Mwitikio ukoje kwa hawa mnaowaandalia au mliowaunganisha kwenye kikundi jamii, yani mwitikio ukoje baada ya kuanzishwa umoja huu?
Mwitikio uko vizuri. Mwitikio uko vizuri, na sisi tunaamini kadri tunavyoendelea mwitikio utakuwa mzuri sana. Maana tunasimama katika neno. Neno la Mungu linasema tunayeweza mambo yote katika anayetutia nguvu. Kwa hiyo tuna imani na Mungu wetu kwamba tutafanya mambo makubwa zaidi ya haya ambayo tunayafanya leo.
Nini wito wako kwa wale ambao hawajajiunga kwenye umoja huo na wana sifa za kujiunga?
Wito wangu kwa watu ambao, kwa vijana ambao bado hawajajiunga na CJMSF, na wasi wajiunge na kikundi hiki ili wamjue Mungu. Kwa sababu sifa ya kujiunga na kikundi hiki, mtu awe ameokoka, amemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anakuwa mwanachama, anafundishwa namna ya kumjua Mungu zaidi na kumtumikia.
Yani uwiano ukoje kati ya ke na me kwa wale ambao wameshajiunga kwenye kikundi?
Uwiano wetu ni mzuri kwa sababu sisi tunaangalia jinsia zote. Mungu anahitaji watu wa jinsia zote. Anahitaji wanawake, anahitaji wanaume, watu wa kila aina, warefu, wafupi, weupe na weusi. Mungu hana upendeleo. Kwa hiyo uwiano wetu uko vizuri.
Asante. Umenufaikaje na umoja huu mpaka sasa hivi unaelekea kuhitimu kidato cha 4?
Kwa majina anaitwa Musa Sylvester Juma. Kwanza kabisa nafurahi katika hiki chama chetu cha CJMSF, chama ambacho kina lengo la kumsaidia kijana, ambacho kina lengo la kumsaidia mtoto na hata watu wazima. Kimepambana kila maeneo kuhakikisha kuwa kinaeneza elimu ya kidini pia na elimu nyingine ambayo inamfaa mwanadamu. Kwanza 2024, lakini mafanikio yake ni makubwa sana. Japokuwa kuna changamoto mbalimbali, lakini hadi leo hii kufikia 2025 mafanikio yake tunayaona, na sisi vijana sisi ni mashuhuda ambao tunashuhudia kuwa hiki chama kinatoa utoto hadi utu uzima, yani kibadili.
Sasa mnahitimu kidato cha 4 na mnatoka pengine sio wazao au wenyeji wa Tarime.
Ndio. Ndio.
Pengine unawaasa vijana wenzako waishi maisha ya aina gani waendako majumbani wakati wanasubiri matokeo?
Kwanza kabisa ni kumjua Mwenyezi Mungu, kulijua neno la Mwenyezi Mungu. Kingine ni kuheshimu wakubwa kwa wadogo, wakaitumia hii elimu ambayo tumeipata kwa ujumla hii, wakaitumia kama manufaa ambayo yatawasaidia wengine. Wasije wakaitumia hii elimu kama sehemu ambayo ni sehemu ya starehe tu, waitumie ili kuhamasisha jamii, kuelimisha jamii, mabaya kwa mazuri, waoneshe jamii ili tuweze kuepukana na maovu ambayo yanatukumba kwa kila chapo.
Asante. Nini wito wako sasa kwa wale ambao hawajajiunga kwenye umoja huu?
Wito wangu ni waombe tu kwamba hiki chombo ni chombo kizuri sana ambacho kinawaandaa vijana katika ngazi zote za malezi, namaanisha kitabia, kisaikolojia, kihisia na kimwili ama kitabia kwa ujumla. Kwa hiyo ni vizuri hawa vijana, natoa wito kwao waweze kujiunga na hii huduma, kwani huduma hii ndiyo huduma mama kwa ajili ya malezi ya watoto wanapokuwa katika ngazi mbalimbali za elimu.
Junto TV.